Nimekaa, actually nimepata taarifa mbaya sana jana pia. Kwa hiyo ni wakati niko tu naomboleza kile kitu ambacho nilikuwa na go through, ndo nikapata taarifa ya msiba wa Dida. Sikuwa najua, nilikuwa sijui hata kama alikuwa anaumwa, sikuwa najua chochote. Kwa hiyo imekuja kwangu kama mshtuko pia. So ndo hivyo, ni kusema tu alhamdulillah, kumshukuru Mungu mbele yake nyuma yetu. So yeah.
Okay. Ungemwelezea kwa namna gani Dida, na najua ni mtu ambaye pia mmefahamiana kwa muda mrefu na enzi za uhai wake, makuzi yake, kipindi gani ambacho mmefahamiana?
Yes. Yeah. Dida mimi nimemjua muda mrefu, nahisi tokea mimi naanza kuingia kwenye tasnia ya kuwa kwenye uigizaji. Nakumbuka tumeshawahi kufanya movie moja ya inaitwa Chungu cha Tatu ya JB. Na baada ya hapo alikuwa ni zaidi ya rafiki, alikuwa ni kama dada, tulikuwa tunasapotiana sana. Hakuna kitu ambacho cha kwangu nilikuwa nimewahi kumshirikisha asishiriki. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni dada yangu, no, na nimeshawahi kufanya naye kipindi, nadhani nimeshaona. So kwangu ni kiukweli ni pigo na nimesikitika mno, lakini wanasema kazi yake Mungu haina makosa, so ni kumwombea tu apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti.
Kama ulipata bahati ya kuongea naye kwa mara ya mwisho kabla ya kifo chake, mlizungumza nini?
Nadhani mara ya mwisho sikuongea naye. Mimi mara ya mwisho nimemwona Dida ilikuwa ni mwaka jana kwenye birthday yangu ile ambayo nilimwalika kama mgeni mwalikwa, lakini alivyokuja kulikuwa hakuna MC, ila nakumbuka tu alichukua mic akaniambia, mdogo wangu mimi nitasimama kwenye MC, na aliendesha shughuli yangu vizuri tu. Nisiwe mwongo, hiyo ndio ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuongea naye na kuonana naye. Other than that nimekuwa tu nikimsikia kwenye kipindi hivyo, yeah.
Na ni kitu gani ambacho utakuwa unakimisi Wema Sepetu kutoka kwa marehemu Dida?
Ni kujitoa kwake. Dida alikuwa ni mtu ambaye ni anajitoa sana. Alikuwa ni mtu ambaye ni ukimwambia kitu, yani kusema no kwake ilikuwa ni sio kitu ambacho kiko kwenye option yake. Yani ilikuwa ni ukimwambia Dida kuna hichi cha kwangu, lazima atakivaa, lazima atakuja, lazima atajitoa. Kwa hiyo yeah, tutamkumbuka tu kwa mengi. That's all I can say.
Unadhani baadhi ya watangazaji wengine ambao tumebaki tujifunze nini kutoka kwa mazuri ambayo ameyafanya marehemu Dida?
Kiukweli kwanza tu niseme alikuwa tu ana roho nzuri, labda tu hicho ndo mimi nitakikumbuka sana kwake, roho nzuri. Kwa hiyo naweza tu nikawaambieni na nyinyi pia watangazaji, waandishi wa habari, muwe mna roho nzuri. Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni ana roho nzuri mno. Hicho tu ndo ninachokijua kuhusu yeye. Other than that, mimi na Dida hatujai kugombana, hatujai hata kubishana maneno, kwenda tofauti. Though alikuwa ni mtu ambaye ni mshauri mzuri pia sana kwangu hivyo. So yeah.
Tumeona akipostiwa sana kwenye mitandao yote, yani habari kubwa ni kifo chake.
Ndio. Yeah.
Unadhani kwa watu mashuhuri wajifunze nini kutokana na tukio hili ambalo linaonekana lina upendo mkubwa kwa marehemu Dida?
Pale ambapo tunaweza tukaonesha kupendana, naomba tupendane, tuoneshane upendo. Tusisubiri mpaka tuje kuoneshana siku ya mwisho. Ukiwa una uwezo wa kumpenda mwenzako mpende. Tuepukane pia na kugombana gombana, maugomvi ambayo hayana misingi, hayana kichwa wala miguu. Kwa sababu I'm so sure kuna wengine ambao walikuwa hawako sawa na Dida, leo hii wanasikitika zaidi. Kwa hiyo tudumishe tuwe upendo, tusiwe wanafiki between each other, tupendane ukweli, kwa sababu dunia tunapita na maisha sasa hivi yako mafupi sana. Life is too short. That's all I can say. Yeah.
Dida ameacha mtoto mmoja na imani na ulikuwa ukiona pia mara nyingi alikuwa akimuona sana, labda neno kwake.
Nilikuwa nikimuona sana akimposti, sijawahi kukutana naye kiukweli, yani huwezi amini, mpaka natoka kwangu na kuja hapa, kitu ambacho nakiwaza ni Samira. Namwaza sana Samira. Tulikuwa tunamuona yuko karibu sana na mamake, na mamake amejitahidi sana kumpa malezi bora, amempa maisha bora. Yani hicho ndo nilichokuwa nakiwaza sana, na nachoweza kumwombea kwa Mungu apewe nguvu, apewe ujasiri, kwa sababu hili ni gumu. Hili ni gumu, sitaki hata kuvaa viatu vyake kwa sababu nahisi havinitoshi. Lakini tuzidi kumwombea Mungu ampe nguvu, ampe ujasiri. Yeah, atakuwa sawa, atakuwa sawa.
Kipi kizuri ambacho nakijua Wema Sepetu ambacho alikifanya marehemu Dida, unatamani uwaambie watu na dunia ifahamu kwamba hiki kilikuwa kizuri upande wangu na kilifanywa na Dida?
Yani mimi nitazidi kusema tu Dida kwangu alikuwa ni Mtu mzuri mwema sana, ameshajitoa mno kwangu, na kitu ambacho nitakikumbuka kwake ni roho yake nzuri. Dida alikuwa na roho nzuri mno, alikuwa na upendo wa dhati, hakuwa na upendo wa kuforce au wa kulazimisha au wa kupretend. Alikuwa na upendo kutoka kwenye moyo. Kwa hiyo nadhani ni roho yake nzuri tu ambayo ndio tutazidi kuishi nayo. Yeah.
Basi asante sana.
Shukran sana, asanteni sana. Sawa.